Misri kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly. Kikosi kama management mmejipangaje kwa ajili ya kupata ushindi kuendelea kuandika historia nyingine kwa klabu ya Simba kutinga hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika?
Sisi ni wawindaji, tuko porini, tunatafuta kuwinda. Kwa hiyo tunakwenda kushindana, tunakwenda kutoa ushindani na tunadhani kwamba tunayo kila sababu ya kushinda kwa sababu tumecheza na timu ambayo tunaijua sasa. Mwalimu ameona mapungufu, ameona nini cha kufanya, wachezaji wetu wana morali ya kutosha. Na sisi kama viongozi tumetimiza wajibu wetu. Basi kilichobaki ni Watanzania na wapenzi wa Simba na wanachama kuiombea dua timu yao, lakini na Watanzania kwa jumla, kwa sababu tunapokwenda nje ya nchi tunawakilisha taifa, hatuwakilishi Simba peke yake. Kwa hiyo sisi tutakwenda kupeperusha bendera ya taifa, na ndio maana hata balozi wa Tanzania kule nchini Cairo atashirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba mchezo huu hatuupotezi.
Neno lako la mwisho pengine kwa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana pengine kukata tamaa mara baada ya kupoteza mchezo wa mkondo wa kwanza.
Huwezi kukata tamaa, ndio maana kuna first leg and second leg. Sasa ukikata tamaa maana yake usisafiri kwenda kucheza. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukata tamaa, sisi ni wapambanaji na hatuwezi kukata tamaa, tunakwenda kupambana na nafasi yetu bado ipo. Mechi haijaisha. Mechi haijaisha, tunakwenda kupambana kiume na matokeo tutakayopata ndio matokeo Mungu ambayo ametupangia. Lakini otherwise sisi tutakwenda kupambana na Mungu atatusaidia, tutashinda inshallah.
Tumeona baadhi ya timu zikija zinakuja na vitu vingi sana. Wanajiandaa, wanakuja na maji, wanakuja na juisi ambavyo hata Tanzania vinapatikana. Kwa Simba Sports, nyie mmejiandaaje kupambana na hali kama hizo za nje ya uwanja ambazo huwa mara nyingi zinatoa timu mchezoni?
Sisi ni magwiji katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi hatusumbui. Tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo sisi fitna hizo, mipango hiyo sisi tushapita huko. Kwa hiyo sisi tunajua nini cha kufanya. Hatuwezi kuweka wazi silaha zetu za maangamizi, lakini katika eneo hilo sisi tuko vizuri.
Umezungumza kuhusiana na wachezaji, umesema morali iko juu, na morali kuwa juu kwa wachezaji inategemea na motisha kutoka kwa viongozi walioipata. Kuna lolote?
Motisha kwa kweli tumshukuru sana mwekezaji wetu ndugu Mohamed Dewji. Kwa kweli ametoa motisha kubwa sana kwa wachezaji wetu. Nisingependa kuiweka wazi, lakini motisha kubwa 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 ambayo haijawahi kutokea. Kwa hivyo washindwe wenyewe wachezaji wetu. Kilichobaki ni wao kujitoa. Mohamed Dewji ametimiza wajibu wake. Sisi tumetimiza wajibu wetu. Mwalimu bila shaka naye atatimiza wajibu wake. Kilichobaki ni kumwomba Mungu.
Kila la heri.
Asanteni sana.